Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727-846-930. Also, if you have been told to book your own ticket, maybe you are stuck in the office, you can just reach out to me, uniambie like, "Mom, nisaidie kubook ticket," I can do it for you. Maybe boss wako amesema sita kubukia ticket, jibukie. You can reach out to me, uniambie like, "Mom, niangalilie the cheapest flight back home." I will do it for you free of charge. That one I don't charge. Unaniambia tu like, "Mom, nisaidie kuangalia ticket ni pesa ngapi." I will do it for you. So guys, pia ninauza mchele, huwa nauza mchele ya TZ, inaitwa Bishori Moshi grade 1. Na deal tu na grade 1 peke yake. Na pia nauza brown sugar. Na pia nafanyia watu shopping. Ukitaka kufanyiwa shopping, unaweza niambia like, "Mom, nimeamua leo ni kupromote rice." Unaweza nifanyia shopping uifikishie maybe my grandparents au my parents or my kids. I can do it for you. It is free delivery. So you are free to reach out to me, uniambie like, "Mom, nataka tufanye biashara," ama like, "Mom, niko na idea, nataka kuanza biashara." I'll just give you direction. Yeah. So niko hapa hivi kuongea tu kuhusu Gulf Facts a little bit na biashara zangu kidogo kidogo. Kama uko Gulf na uko na question, maybe unaonanga saa ingine na post nikienda, niko hapa hivi saa unaniona. You can just ask me, uniambie sasa like, "Mom, inakuanga hivi na hivi." Nimeona watu wengi wenye ni ex Gulf. I don't know, sijui ex Gulf wakifika nyumbani they just forget, wanaona maybe like mama amekuwa agent. I've received many calls hii wiki tangu as from Sunday. Mtu anasema like, "Mom, mimi ni ex, nataka kurudi, nitafutie agent." I don't deal with such. Huwa sitafutii mtu agent. The only way utapata agent, maybe ukikuja kwa show yangu wakati nimepatia wale watu wa Gulf platform huko TikTok at 11 to 1. Ukiona watu wenye wako hapo na wapeanga chance watu wa Gulf kushare experience yao, maybe that is when unaweza ingia kwa wa follow, ingia kwa inbox yao, maybe waulize wa kuonyesha agent, kitu kama hiyo. But for me siwezi kupromise. Mwai Wangigi Lucy anasema, "Good afternoon like mom, God bless you for all you do for our women, our girls." Thank you so much. I'm so humbled. So in case you want to talk to me, my number is 07 0727846930, Debra Nyanchoka. I just want to change this program iwe inaanza saa 9 inaisha saa 10 because imekuanga saa 7 mpaka saa 8, lakini saa ingine unapata tumechoka tukitoka TikTok. So nataka kuongelelea tu kidogo kidogo kuhusu Gulf Facts na wale wenye wako na maswali wanaweza uliza. So kuna mwingine amenipigia simu tu some few minutes ago akaniuliza like, "Mom, niko na hiyo re-entry visa." Akaniuliza, "Is it risky? Is it risky kurudi kwa the same house na hii re-entry visa?" Re-entry visa ni hiyo re-entry exit visa yenye ukirudi kwa the same house unapewa. So nilikuwa naongea na yeye but hatukumaliza kuongea. So ananiuliza, "Is it risky?" Na kuambia it is risky kurudi kwa the same house na re-entry visa, au mabosi wa wanabadilika. People should understand because I have some cases yenye watu nilikuwa nawaambia, so unaamini huyu bosi wako? Anasema bosi wangu ni mzuri, but around three of them they are complaining, wanasema like, "Mama, I wish I knew. I wish I knew." Yani saa hizi hata kupumzika kuna kazi imeongezeka, like mambo imebadilika, sio kama vile nilikuwa natarajia. So hii mambo ya re-entry visa, mtu mwenye anafaidika na re-entry visa ni boss. Huyu boss wako ndiye anafaidika kwa sababu hahitaji pesa mingi za kununua msichana mwingine.
Because they need 500,000 Kenyan money kununua mfanyikazi. So wewe ukienda, ukirudi wana re-entry visa, kitu watakulipia ni ticket peke yake, maybe 35K. Meaning you have saved a lot for this person na hataenda kukupea hiyo pesa. So na hata kutreat vizuri kushinda vile ulikuwa kwa contract, kwa sababu ukiwa kwa contract bosi wako anaona ile pesa alikununua. So at least anakuhandle vizuri. But sasa sahii umejirudisha, hata treatment inabadilika. Hata kama Waititu walikuwa timu mafisi na alikuwa anaficha kucha wakati wa contract, ukienda ukirudi sasa anatoa kucha. So watu wakuwe very careful na hii re-entry exit visa. Hii re-entry ina favor tajiri, you are not gaining from it. Na watu wengine wenye wanapewa re-entry visa, the moment umerudi kwa boss wako huwa anakukata pesa ya ticket. Anaanza kukata pesa ya ticket ya kwenda nyumbani na ya kurudi. Atakukata pesa because kuna msichana alikuwa na testify. Alirudi kwa the same house wakamkata 4000. Akasema, wakamwambia hiyo ni ticket ya kwenda na kurudi. Ati ukimaliza contract ile yenye anakulipia na yenye unarudi nayo. So anakukata hiyo pesa ndio unaanza kulipwa mshahara. Unaona? So watu, mimi I don't encourage mambo ya re-entry. Watu wasizoe kurudi kwa the same house because unasavia tajiri lakini wewe unaumia. I think hiyo ita make sense. Hiyo ita make sense kwa wale watu wenye wanarudi kwa the same house. So watu wakuwe very careful. It is good kama utarudi kwa nyumba nyingine ama uende country nyingine. Ukiona same house utawezana nayo because hao watu wanabadilika. Wanabadilika overnight. Pia nimeona kuna video nilifanya jana, mtu alikuwa anasema yeye anajinunulianga kila kitu. Ukisema unajinunulia kila kitu, unanunua sukari, unanunua majani yako, then it means wewe ndio mwenye nyumba. Nataka watu waache kuogopa. Watu waache kuogopa, like wewe ni mfanyikazi, wakati ulikuwa training uliambiwa bosi wako atakupatia chakula na usimwonyeshe ati sasa unaweza nunua. Unajua kuna mabosses wengine haitawauma sana ukinunua na pesa yako because wanakuona una akili. So mtu hata wewe unanunua chakula na uko kwa wenyewe na wewe umekuwa boss kwa nyumba ya wenyewe, sasa unanunua sukari. Ati wacha ninunue tu sukari nikunywe nayo chai. Wacha ninunue tu chakula yangu. Sasa basi si kazi, inamaanisha ni nyumba tu amekupatia. Kuna rights zenye maids huwa wanakuanga nazo. Like boss anafaa kukupatia chakula, sio wewe unafaa kununua. Good evening from Kariobangi. Si uko na jina mzuri. Watu unajiita aje ati nilikupenda before uni approach. Anyway, watu wa kujinunulia chakula, achana na mambo ya kujinunulia chakula by the way. Unless kitu unaweza nunua, unaweza jinunulia maybe ni unga ya ugali. Wale wenye juao Waarabu wajuangi mambo na unga ya ugali. Maybe hiyo ndio unaweza jinunulia kama wewe ni ule mtu kama like mom huwezi survive bila ugali. Hiyo ndio unaweza kujinunulia, lakini mambo ya kujinunulia sijui sukari, sijui nini, but shopping pia niongelelee pia shopping. Bosi wako akisema ujinunulie shopping yako, shopping haihitaji pesa mingi. Ukiwa na 100 umejisort miezi 3. 100 ya Saudi Arabia, nasema tu 100 ya Saudi Arabia ni karibu tu 3,000 ya Kenya, umejisort na miezi nini? Umejisort na miezi 3 kwa sababu vitu utanunua ni zenye zitachukua muda. Hussein, I am from Bangladesh. Okay, you are welcome. You have to learn Swahili here if you are from Bangladesh. Hope you understand Swahili. Yeah. And then kuna nataka kuongelelea pia kuna hao wa ni vitu mingi nimepitia hii wiki yenye sijaweza kukuja hapa live niweze kuongelelea. Kuna wasichana wenye unapata mtu akiwa na shida, Juu wewe unapenda agent wako sana, unataka kupigana vita na mwenye ako na shida. Guys, you need to check on that. Like mwenzako ako na shida, juu wewe uko mahali pazuri, unaona kama anadanganya ama apitii hiyo shida. Like sasa unataka kuingia kwa kiatu ya agent, unaacha mwenzako mwenye anateseka. Ukiona mwenzako ananyolewa, tia kichwa chako maji pia. When hujapatwa na shida imaanishi uko sawa ama mwenzako ako on the wrong side. Ukiona mwenzako amepatwa na shida, muombee. Omba pia wewe isikupate. Nimeona watu tumepishana, tumegongana gongana kidogo na watu hapa comment section. Unaona mtu amepitia shida kabisa, lakini unapata kuna watu wengine wanampiga vita, which is not okay. Hiyo ni simu anasema hi mom, hi Michael Kiru anasema watching from Kericho. Thank you. So wale watu wenye wanafanya kazi Gulf wapendane. Apart from kuona mwenzako kuna shida, kunao watu wenye unapata mnaishi na wao nyumba moja. Unaona mtu ni hata sio lazima kuwe Mkenya mwenzako, kama ni kadama mwenzako, ujue tu ukiumwa, kama mnalala mahali pamoja, huyo mtu ndiye atakupatia maji ya kunywa. Kuna watu wanapenda kujipendekeza kwa mabosses, mpaka mnaona wenzenu ni kama wafai, so mnawafanyia maisha inakuwa ngumu, mpaka mtu anashindwa, ni Mwarabu anitese, mfanyikazi mwenzangu anitese. Kama wewe ni shagala, you need to love your sister mwenye mnafanya na yeye kazi mahali pamoja. Wacha kujifanya mzuri, hasa unataka bosi akupende na mwenzako ahangaishwe. It doesn't make sense, kwa sababu bosi akiamua siku moja ile utambo atakuachanisha kwenda huko achukue yule mwingine. Na ujue at least afadhali tu upendane na mwenzako juu maybe ukienda next time ukienda kwingine anaweza kukusaidia kuconnect. Anaweza kusaidia kuconnect, like akuconnect maybe kazi, lakini ukienda utaongea na bosi wako. Wenye tulitoka ni watu wachache tu wanaongea na mabosses wao, na bosi hawezi kukutafutia kazi, ni wachache, maybe 0.1%. So ni vizuri hata mtu hata kama atoki kwa country yako ama atoki kwa tribe yako, unampenda. Unampenda at least huyo ndio lane yako. Wacheni kujiweka kwa lane yako ya kina Waiguru, na we mwenyewe ni mfanyikazi wa ndani kama mwenzako, unaona mwenzako kama hafai. It is not good. Then kuna kitu nataka kuambia watu. Kuna watu saizi hii kesi ya rape case pia imeongezeka sana. Desk yangu iko na rape cases mingi sana, karibu 7. Sijafanya hizo rape case. Nataka kuambia watu kitu moja. Kama umerepiwa ama ume manage kuchukua video, like mtu alikuwa anakuja kukushikashika na umemchukua video, nataka kuambia kuna agents wengine wameogopa kutumia akili. Kuna agents wameogopa kutumia akili because I'm going to share the video ya huyo mzee because the lady she has already arrived home. Huyo msichana alitumia agent wake video vile huyo mzee alikuwa anakuja anamtolea tolea hiyo kitu yake, pia anakuja kumshikashika. Sasa unajua tuna agent ukimwambia, wengi wao wanasema lazima wewe uko na evidence. Kama ulifanyiwa hivyo lazima wewe uko na evidence. So huyo msichana alitumia agent wake hiyo video vile huyo mzee anamsumbua sumbua. Imagine, to make the matters worse, the agent akatumia bosi wake tena direct. Wewe wacha kuniwarawara. So agent akatuma hiyo video kwenda kwa boss direct tena kwa ile nyumba. Msichana wa wenyewe alipigwa. Msichana wa wenyewe alipigwa. Alikuwa na simu 3, akanyang'anywa 2. Usiku akaitiwa mapolisi, walimkanyaga tumbo, wengine walimshika mikono kwa sababu alikuwa na simu nyingine alikuwa ameficha. Alikuwa na simu 3. Hiyo simu kwenda kutoa wakapata haina kitu, wakamrudishia, lakini zile zingine 2 zilibaki kwa ile nyumba. Na usiku mzima walimchapa, wakati mapolisi walikuja tena wakamweka kalala nje. I wanted to share the video of the lady before, nikasema hapana, I will be putting her life at risk. Nikasema if all goes well, the moment she lands home I'm going to share, because We need to face the reality. Tuonyeshane tu kunaendaje. Yani like ni nini ina happen. So mimi nataka kuambia mtu kama uko kwa shida, like ni uko na hiyo rape case, usikuwe mtu wa haraka kutumia agent video, kwa sababu agents wengine sijui akili imepungua, sijui hawatumii akili vizuri, sijui wanaogopa kutumia. I don't see the reason agent anaweza tuma video, because there is a way those cases are handled. Hizi cases za rape. I don't see the reason why agent anachukua video yenye umemtumia, kwa sababu ni yeye unamtrust. That is what I tell people, like every time ukikuwa na shida, tumia agent wako video or mtumie message. Lazima uongee na agent wako kabla hujafika kwa Lucky Mum. So sioni reason yenye agent anachukua ile video yenye client wake amemtumia, kwa sababu sometimes watu wananipigia nikiwa live huwa wanachanganyikiwa. So si huyu ameamini kuwa huyu agent ni wangu, wacha nimtumie video, alafu anaituma tena, ule anaenda kuumia, which is not good. So kama uko na cases kama hizo, if you are telling somebody kitu na mdomo nataki kuamini, afadhali uachane. You take a different approach. Utafute msaada kutoka kwa mtu mwingine tofauti. Na kuna watu wengine utaenda kuchukua hiyo video upiwe zaidi. Kama unajua ya ukweli what you are saying ni ukweli, sio lazima utume video, kwa sababu video itakuletea shida. Na hata mtu akisema tunataka evidence. Na kuna watu wengine hawawezi, watu wengine rooms zao ziko na mattress peke yake ama ziko na carpet peke yake na blanketi. So hakuna vile mtu unaweza set simu asiione. Kama mtu anakutongoza ya ukweli na anakufanyia unyama, so long as iko kwa akili yako na unajua ni ukweli, simama na ukweli. Agent asikudanganya useme, "Oh, tuma video we confirm." Ukisikia mtu anakuambia tuma video we confirm, huyo ni mjinga, kwa sababu hataki kukusaidia. Because sasa kama tulikuwa tunaambia watu uchukue video kama kidogo, huyo msichana alichukua video akatumia agent, agent akatumia boss, akapigwa, akaletewa mpaka polisi, akakanyagwa kanyagwa, akalala nje the whole night. Sasa niambie ni mtu gani atakuja kufunguka roho aseme ndio hii ninafanyiwa, atumie agent? Because utajuaje huyu agent atakusaliti? Unajua agent atakusaliti because sio lazima tena kurudishe tena, kwa sababu anajua kwa yenye umepitia unaweza kataa kukubali. Kuja ukae hapa basi kama unakaa. Kuja. Yeah, so mtu asikwambie ati oh, nataka unitumie video. Kama unaongea na ukweli ndani yako, simamia ukweli. Ama sema mimi ile shida niko nayo kwa hiyo ofisi, kwa hii nyumba nitaiongelelea nikifika kwa ofisi. Mimi nataka kuenda kwa ofisi niongelelee, ukifika kwa ofisi utapike kila kitu. Juu kuna wengine watasema hutaenda kwa ofisi. But kama unaona kitu ni serious, unakataa kufanya kazi, unasema mimi nirudishe kwa ofisi. Mtu asiseme ati wewe ukikataa kazi utapigwa. Unapigwa aje? Utaogopa uende kufanya kazi penye hauko comfortable, penye unafanyiwa mambo yenye sio mazuri. So it is better useme mimi siwezi fanya kazi kwa hii nyumba. Reason, useme mimi nitaongelea reason yangu nikifika kwa ofisi. Hapo utakuwa umejisaidia mbali sana. Because pia unaweza sema oh, hii inanifanyikia hapa hivi. Like ile kesi niliwaambia ya wale wavulana walikuwa wanataka kurape hiyo msichana. Wakati alisema ofisi walipiga simu, mama yake alisema ni yeye alikuwa anawatongoza. So it is better ukiona kitu ni sensitive, useme tu mimi sitaki kufanya kazi, shida zangu nitaziongelelea huko ofisini. Hiyo itakuwa better. Yaani ili at least ku keep yourself safe. Ukiwa Gulf ni wewe na maisha yako. Ni wewe na maisha yako. So ni wewe utajua vile utajihandle, lakini ukiona hii kitu itaniweka risk, it is better ujikeep off. Usishinde ukisema oh, chukueni video ndio hii, video ndio hii. Then kuna msichana mwingine pia ameniambia juzi ati bosi wake amemkasirikia na amekataa kumsamehe. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia oh, nilifanya video na watoto nikapost TikTok akaiona. Sasa mimi nataka kurudi nyumbani. Nikamwambia unataka kurudi nyumbani na wewe ndio uko na makosa. Sijui mbona uchange role ya kitu ulienda kufanya bado sasa unataka kurudi nyumbani.
Kuna vitu zingine nikisikizanga huwa naangalia tu na nyamaza. Na unajua hao watu saa zingine wanaweza furahia. Kuna wenye hawawezi kukuonyesha kama wamekasirika, like umeweka watoto wao TikTok, kwa sababu hao watu wanakuanga vigeugeu. Juu anasema hajawahi kosana na yeye, juu ako na 20 months, amebakisha 2 months amalize contract. So ni watu wamekuwa wakiishi kwa furaha kwa furaha, like ni kama boss wake amepata account yake after this. Hii ni karibu 2 years inaisha na ameona watoto wake TikTok. Ati nilimwambia nisamee akakataa. It is against their law kuweka watoto wao TikTok. But kuna wengine pia wata assume like kwa vile wanaona unafanya kazi vizuri wakuonyeshe tu haina shida hata ukiwaweka. Lakini ile siku watakuamulia, siku yenye watakuamulia utakipata, utapenda. Because watakuwa wana save, maybe hata watakuwa wamekufollow na masudo. So ile siku yenye utafanya kitu kidogo tu hivi, waseme kwanza umetusumbua. Number one, you have been exposing their kids to danger. Na hiyo ni kesi yenye unakaa kwa jela kwa muda. So unaweza ona tu kama bosi wako mko na yeye in good terms, au unaona ukipost watoto wake hana shida, lakini ujue tu atabadilika, kuna siku atabadilika. Meaning kama umepost watoto wake hutawahi mkosea kwa hiyo nyumba, kile kitu atakwambia utafanya. Kama atakwambia nataka ukae hapa mwaka moja ujao, nataka uongeze miaka 2, hufai kukataa kwa sababu ulishaweka watoto wake TikTok na anajua penye atakushikia. So umemaliza contract yako na unasema unataka kuenda na unapinga vizuri sana. So aone tu hataki kutumia pesa yake ya kununua mfanyikazi. Watakuita na simu yako, wakuambia ufungue TikTok account yako. Ukikataa wanafungua kwa simu zao, wanakuona wewe na watoto wao. Alafu sasa unajua wanakumanipulate na hiyo tu. Utaambiwa sasa kwa sababu ulifanya hivi itabidi umefanya miaka 2 ijayo without pay. Without that tutakupeleka jela. Mtu akisikia jela anajikunja because huwezi jua nini itakufanyikia pale kwa jela. So it is better kila mtu amind business yake, usitiki kwa lane yako kama maid. Kama wewe unajipenda, enda kwa kona moja fulani hivi bila kuonyeshana nyumba ya wenyewe. Ukitaka kufanya video yako ufanye bila kuonyeshana like hizi ni viti nini, hii ni jikoni nini nini, like mtoto asikukaribie because hizo ni vitu zenye zinafungianga watu sana. So wewe kama ni ule mtu mwenye unapenda kupiga piga watoto picha, unasema hao ni wazungu, like unataka uonekane uko majuu, hiyo ni shida yako. You need to think twice. Ule msichana nilimwambia aombe msamaha hata mara 20. Na hakuna kitu kibaya yenye Mwarabu anapenda kama ukishinda ukimwombaomba msamaha. Anajua hiyo ndio your weakest point, uko na makosa na uko na evidence. Unakosa amani, you can't live your life. Utaweza kuishi maisha yako ya kawaida. Juu atakuwa anasema, huwezi jua anafikiria nini, because huyo msichana anasema sasa like mama, nataka niende nyumbani. Unaenda nyumbani kwa nini? Ati juu madamu amekasirika na wewe, na wewe ndio uko na makosa. Wengine ndio wao wanaenda wanapiga picha kwa kitanda ya Waiguru na manguo zao, wanaona kama life ni kawaida. Lakini nakwambia ile siku utashikwa unakuanga tu peke yako. Alafu sasa unashindwa utauliza nani? Unapata watu wengine wanakufa polepole kwa sababu mtu anafanya kitu ya aibu yenye hawezi hata share na mwenzake ajue vile anaweza kusaidika. So long as you are messing up, you need to own your mistake. Kama umeenda kupiga watoto wa wenyewe picha umeposti TikTok, hiyo ni makosa yako, tafuta njia.